Naam, karibu tena mtazamaji. Mgogoro wa usalama shuleni nchini unaendelea kuibua wasiwasi mkubwa kutokana na mzunguko wa majibu yasiyoambatana na mageuzi ya kudumu. Kila janga linapotokea, serikali hubuni tume, vikosi kazi na kufanya ukaguzi, lakini mara nyingi mapendekezo ambayo yanayotolewa hayatekelezwi kikamilifu. Hali hii imeendelea kuzua maswali kuhusu uwajibikaji na udhaifu wa utekelezaji wa sera za usalama shuleni. Kuanzia mkasa ule wa moto katika shule ya Endarasha mwaka 2024 ambao ulisababisha vifo vya wanafunzi 21 hadi tukio la moto katika shule ya wasichana ya Moi na matukio mengine ya awali, tume mbalimbali zimekuwa zikitoa mapendekezo ambayo yanayolenga kuimarisha usalama wa shule. Hata hivyo, mengi ya mapendekezo hayo yameendelea kubaki kwenye makabati kumradhi, bila utekelezaji wa maana. Mwanahabari Ann Musungu na maelezo zaidi.
Kila baada ya miaka michache, janga linapoikumba shule, taifa hujikuta katika mzunguko unaojirudia wa huzuni, taharuki na hasira ya umma. Serikali huandaa vikosi kazi kwa haraka, uchunguzi hufanyika na ahadi hutolewa kuhusu hatua za mageuzi. Lakini mara nyingi hamasa ya utekelezaji hupungua kadri muda unavyopita na umakini wa umma unapofifia. Matokeo yake ni kwamba ripoti nyingi hubaki zikikusanya vumbi kwenye rafu, huku changamoto zile zile zikiendelea hadi pale janga jingine linapotokea. Kufuatia tukio la moto katika shule ya Endarasha mwaka 2024 lililosababisha vifo vya wanafunzi 21, Rais aliamuru kufanyika kwa ukaguzi wa kitaifa katika shule zote nchini ili kutathmini kiwango cha uzingatiaji wa miongozo na viwango vya usalama. Kadhalika, baada ya mkasa wa moto katika shule ya wasichana ya Moi jijini Nairobi mwaka 2017, Wizara ya Elimu iliunda kikosi kazi maalum kuchunguza chanzo cha machafuko ya shule na kutathmini kiwango cha utayari wa taasisi za elimu. Tangu mwaka 1991, uchunguzi wa tume mbalimbali zimekuwa zikiundwa kufuatia majanga ya shule. Mwaka 1994, Tume ya Kirima iliundwa baada ya tukio la kusikitisha katika shule ya sekondari ya wasichana ya St. Kizito ambapo wasichana 19 walifariki dunia kufuatia shambulio katika bweni. Baadaye mwaka 2001 kikosi kazi cha Wangai kiliundwa kufuatia ongezeko la matukio ya moto shuleni, yakiwemo matukio katika shule ya wasichana ya Bombolulu, shule ya wavulana ya Nyeri pamoja na janga la Kyanguli. Mwaka 2008 kamati ya bunge la idara ya Koech iliendesha uchunguzi kufuatia kusambaa kwa machafuko katika takribani shule 300 kote nchini. Uchunguzi mwingine ulifanyika mwaka 2016 kupitia timu maalum ya uchunguzi uliochunguza visa vya uchomaji moto na vurugu vilivyoripotiwa katika kaunti 44. Kamati zimependekeza kuajiri walimu wa muda wote wa ushauri na unasihi, kupunguza msongamano katika mabweni, kurekebisha taratibu za nidhamu na kuanzisha programu za masomo zinazobadilika, kupunguza msongo wa mitihani na kutumia mfumo wa NEMIS kufuatilia na kurekodi visa vya utovu wa nidhamu. Viwango vya miundombinu vinahitaji milango kufunguka kuelekea nje, madirisha yasiyo na wavu wa kudumu, vitanda kutenganishwa kwa mita 1.2, njia ya kati ya mita 1.2, korido za angalau mita 2, vifaa vya kuzimia moto pamoja na maeneo maalum ya kukusanya wakati wa dharura. Licha ya juhudi hizi zote, changamoto moja imeendelea kujitokeza mara kwa mara: utekelezaji hafifu wa mapendekezo yaliyotolewa. Ripoti nyingi zimekuwa zikitoa mwelekeo wa namna kuboresha usalama wa shule, lakini hatua ya utekelezaji zimekuwa zisizotosheleza. Hali hii ilinakiliwa pia katika ripoti ya machafuko ya shule ya mwaka 2016 iliyobainisha kuwa ingawa baadhi ya mapendekezo yalitekelezwa, mengi yanaendelea kubaki bila kufanyiwa kazi. Pengo hili kati ya utungaji wa sera na utekelezaji wake limeendelea kudhoofisha jitihada za kuboresha usalama wa wanafunzi nchini. Wadau wa elimu sasa wanahoji iwapo mapendekezo hayo yatatekelezwa kwa vitendo, wakidai kuwa uundaji wa vikosi kazi na utoaji wa ripoti mara nyingi huonekana kama njia ya kutuliza hasira za umma badala ya kuleta mageuzi ya kweli na endelevu.
That were there, I think that is where they failed to get it right. Because yes, it is good to take decisive action, punish those who are negligent, but It is more important to forestall a recurrence of such, not just in Kyanguli or any of those schools affected by disaster, but in any other school.
Maswali pia yameibuka kuhusu iwapo tukio la shule ya wasichana ya utumishi litakuwa mfano mwingine wa ripoti ya mapendekezo yasiyotekelezwa, huku mageuzi msingi katika mfumo wa usalama wa shule yakiendelea kucheleweshwa. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Mtazamaji, mkasa wa moto ambao umesababisha vifo